Na wewe ni president, jua imani manze imepotea.
Imani.
Imani imepotea kabisa. Na watu pia middle class pia hawataki story yako. Na sasa nikiangalia pia raya za Ocha, raya za Ocha mo pia naona pia siku hizi ni kama hazitaki Ruto because unajua hao ndio masapota wake wale number one, unajua wale unaweza sema
Raia misinformed.
Lakini unajua your guy jo.
wale number one fans.
Lakini jo kitu moja ile nashindwa jo. Mlicheki jo post ya Moka, ni Moka wa Ruto, ni Moka wa Ruto ama? Nini?
Moka.
Moka wa Ruto. Mlicheki jo?
Sikucheki.
Jo, sikia jo alipost video ya Ruto akitembea.
Oh, niliona jo.
You guys jo ni kama love song.
You guy niliona jo.
Eh?
Hiyo niliona.
Ian, unajua ni zile gani?
You still got it.
Eh? Hii usicheki the same video alafu I will cross the ocean for you. I will be there for you.
You guy.
Hii raya jo every time tunatry kuona at least iko masculine, ina do the most bitch shit.
You guy angalia time. You guy angalia time.
Utaekaje jo? This is the only post hii raya imepost since ile time ingine. Unajua? So hiyo ndio post alipost, alafu sasa tukamuenjoy, alafu sasa ndio akapost ingine ya Mutahi Ngunyi ya Ruto rejected the finance bill. Fact, what more do you ask of a constitutionally elected president? The will of the people prevailed. Dear Riggy G, your chocolate soldiers will be melted by the sun on the streets before they meet KDF. So hizi raya zinaenjoy ati Gachagua ndiye amenini. Gachagua anaweza kuwa na beef na Ruto, but the protests were not about Gachagua.
Yeah.
Fuck Gachagua.
Wamejaribu kumuingiza kabisa. Nimeona mapost mingi sana.
You guy, wewe unajali juu ya Gachagua?
Aish.
Gachagua akuwe DP, asikuwe DP, inaku affect?
Z, Z, Z. Z, Z. Actually, I actually don't know shida yake ni gani. And before protest alisema anaitwa villager. Oh yes, we know. Anaitwa villager na dress vibaya.
Yeah.
Na hajasoma. Hizo tu.
So si hatujali juu ya Gachagua.
Like, si hatujali as far Z.
Ukiwa kwa streets ulikuwa hapo juu ya Gachagua. Ulilipwa?
Hakuna mtu anajali juu ya hiyo raya.
Mtu alikulipa?
Z you get.
Wewe ulilipwa?
Hakuna mtu anajali juu ya hiyo raya.
Actually we spent more.
Hata watu wa mlima hawajali. You guys, watu wa mlima, watu wake damu hawajali hata kidogo.
You guy, hii ya Gachagua ni vile nani Uhuru aliambia Obama about the same sex marriage. It's an issue. It's an issue. Okay, ni crisis yenu baadaye, but hiyo watasolve 2027.
Hiyo wanakuja kusolve saa hii. Unaona vile protest zimeisha?
Yeah.
Sasa ndio ita play out. Wewe ngoja tu. Sasa hiyo beef yao sasa ndio itaanza ku play out. Lakini nikipiga hiyo story ya ICHUNGWAH, you guy, unajua alipost hiyo post saa ngapi? Akienda kulala. You guy, kitu kama saa 5:30, saa 6 usiku. So raia zikamwambia unafikiria mwanaume? Niliona comment ya kwanza ni unaweza post mwanaume mwenzako ukienda kulala, eh?
Nilicheck hiyo comment ya unaweza mpost jo.
Jo. Ilikuwa usiku jo.
Oh, sasa ndio ubaya ya Twitter jo, iandikage time. I think
Eh?
So ana behave.
azi iliandika jo.
You guy ana behave kama ICHUNGWAH, you guy.
Haikuwa saa 7, haikuwa nini saa 5.
Eh? Ilikuwa saa ngapi?
Kwa saa 7 usiku jo.
Sasa, jo ndio raia kama
Yeah.
Ian jo, saa 7.
Yeah.
Unajua saa 7 usiku raia kaa sisi tunakuwaga nini? Ian, kaa bibi hayuko inakuwa umekavuruta alafu unacheza nako. Ila haiko na du nini jo.
Si ndio maana niliona post ya kwanza nikaangalia time nikaona yenyewe amempost usiku.
You guy. Yeah. Masaa za Kanyari.
Wasi wakamuuliza unafikiria Ruto saa hii?
Hey, masaa za Kanyari.
You guy, kuna raya
Unafikiria Ruto saa hii saa ile tumelala?
Unajua zile
cheki,
Eh?
text?
kuna raya iliandika work so hard that your kids don't have to praise a failing government at 1 a.m. You guy jo. Saa 7 usiku jo.
Hiyo ndio kitu ya kwanza nilinotice na hiyo post.
Unajua zile
Ilikuwa usiku kabisa.
Alafu
text you and around that time ni still thinking about you. Did you get home safe?
Alafu unajua ilikuwa siku gani?
Eh?
Ni after ile nini? Ile interview vile ilienda vibaya.
Oh, you guys.
Rapture, take. I'm also going to have sleepless nights. Yeah? I'll just sleep thinking about you.
Oh, yeah. Babe, are you
Unajua,
Ila yani nini
okay? Are you
you guys, the
jo?
okay, babe?
funny thing, unaona hiyo jina yake?
Yani?
Mpaka kuna raia ilimwandikia posting another man's video at 1 a.m.
Eh? Yeah.
is Diddy. No Diddy. Eh? You guys hata Diddy yuko no, that's not me.
I hate that.
I was secret since 1996.
Yeah. You guys unajua mpaka demu nakatia saa 7 usiku utaona aibu.
So
Utamtext kesho asubuhi. Ama kitu kaa saa 4 hivi.
Wow.
unajua jina you guy.
You guys, mimi sikuwa najua jo. Sasa ndo na check hizi comments zote ziko hapa. Ni raya ziko hivyo jo. Like buda jo, una post saa 7 usiku jo.
Watu walishtuka.
You guy, unajua ukitoa apostrophe kwa jina yake ina change meaning. You guy ni ICHUNGWAH.
Si ndio jo?
Ukitoa tu ni ICHUNGWAH.
ICHUNGWAH ai.
At this right jo nikachungwa jo.
You guy.
Nikatangerine.
The first thing watu wali notice ni hiyo kufikiria mwanaume hiyo time.
Kasandara.
Yeah.
Kufikiria mwanaume.
Hiyo time haikai poa.
Hii raha jo ni kama inatumiaga jo president anaandikia XOXO president. No, dude, no. Don't do that.
Na kama anatuma hii kwa social media, then lazima akuwe alikuwa amemtumia text.
Before.
Zile za Ruto, Ruto, I'm sorry for Linus.
Hii raha jo ni nini jo?
You guy lazima akuwe alituma hizo. Let me post on it.
I think Ruto atamwambia, do not post me again.
Alafu hii kuna raya ziko na za ovyo. Kuna raya ilimuuliza pia wewe Ruto amekuibia usingizi. Oh shit. Damn.
You guy uko umenotice time?
Sikuwa nimenotice time.
The first thing,
Wewe unajua, we at least umesema saa 5 you guy. You guy ilikuwa 1:08 AM jo.
Masaa ni ya kufungua roho. Masaa ni ya kufungua roho.
Saa ile mbaya.
1:08 AM. You get 1:08 AM. Me the only person nafikiria juu ya 1:08 AM ni wife. Na time nafikiria wife you guy niko Pornhub you guy. Niko like uko mbali na mimi.
Ni 108 tabs, eh?
Yeah.
Alafu unajua you guy, alafu unajua you guy, ukiwa na mama mmelala maybe kwa bed.
Yeah, 108 tabs you guy. Unacheza nini?
And then aona unabonga na mwanaume mwingine hiyo time. Unajua niko unamkosea heshima. Unajua niko unakosea mama heshima. Because atakuuliza, babe, who are you talking to? I don't worry babe. We just chatting with Ruto. Wife atakuwa like aje. Na si unaweza na State House kesho ngware. Umwambie hizi vitu. Si lazima uweke usiku.
You guy jo, hii ni sad. This is sad jo. But tukiendelea na story, of course, the protests zili happen last week. Last week Tuesday zilikuwa iconic to say the least.
Yeah.
So one of the things that will happen ilitushtua sana jo. Ni kale ka wheelbarrow jo kako Kericho kaliangushwa jo. Moja kalirudishwa leo jo.
Yeah, kamerudishwa, kamekuwa re-erected.
Kamerudishwa jo, kalikuwa
Nimeona raya fulani ikinini.
Yeah, as we wait for the erections.
Nimeona raya fulani inasema ni raya zimelipwa.
Okay.
Imepiga mpaka picha mahali walipatiwa do. Hii ya Kericho hiyo. Do inaanza kumwagwa you guy.
Mm.
Wale watu wana benefit you guy ni goons. Inafaa niingie gitare you guy.
Yeah.
Najua ndajengwa za maji.
'Cause hata hizi raya zilienda hii ya Kericho, uko sure zililipwa. Ile unajua kuipull down ilikuwa like for free.
Mm.
Hizi raya zimekarudisha jo, zililipwa jo.
Yeah.
Alafu unajua naona nikaa kametobolewa jo. So ukiwa hapo hata hakaezi kuprotect from her. But ako kamerudishwa. So imekuwa interesting sana because tumekuwa in this political vibe. Vile unachikia wase wote wale wamekuja kuonaka ka wheelbarrow kakirudishwa, of course, wako nini.
Yeah.